Upandaji wa nauli, na mara nyingi tunasikia kwamba bana ni mafuta yamepanda na nini, lakini mafuta unakuta yamepanda labda 0.005, lakini upandaji wake umekuwa ni jero zima kama sio 1000 kwenye baadhi ya maeneo au 200 au 100 ngapi. Mbona hazina hizo point na vitu kama hivyo? Ndio ambavyo watu wengi tumekuwa tunavilalamikia pia. Ndio ambacho pia mnakitazamia labda siku moja kuweza kukirekebisha au nini ambacho mnakiona
Ya, nashukuru kwa swali zuri sana ambalo
na kubwa la mwanzoni.
kubwa la ukaribisho, yani kweli. Labda kwa ufupi ningeelezea kidogo hii taasisi, inawezekana wapo baadhi ya watu waifahamu, ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, wengi wanaifahamu kama LATRA.
Yeah.
LATRA ni kifupisho cha Land Transport Regulatory Authority, kwa maana Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Ah, da.
Hii ni mamlaka, ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 3 ya mwaka 2019, sheria ya Bunge. Na hii ilianzishwa kupisha au kufuta sheria iliyokuwepo ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu pamoja na Majini iliyokuwa inafahamika kwa jina la SUMATRA.
Sumatra.
Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio taasisi yenye LATRA yenye jukumu la kudhibiti usafiri huu wa nchi kavu. Na tunapozungumzia kudhibiti nchi kavu tunazungumzia usafiri wa barabara, lakini pia usafiri wa reli. Leo tunajikita kwenye usafiri wa barabara kama nilivyosema. Kwenye usafiri wa barabara kuna vyombo vingi. Kwa ufupi tuna magari ya mizigo tunayadhibiti, lakini tuna magari ya abiria ambao ndio tutajikita kwa jiji letu la Dar es Salaam kuzungumzia leo. Lakini kuna vyombo vya usafiri wa kukodi. Kuna mabasi haya tunayozungumzia ambayo yana ruti. Usafiri wa barabara kwenye usafiri wa barabara kuna usafiri wa mabasi, lakini kuna vyombo vya usafiri wa kukodi. Vyenyewe vinakodiwa kutoka kituo kimoja kwenda kingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Hizi pikipiki za magurudumu mawili, matatu, taxi ziko katika kundi la usafiri wa kukodi. Lakini vile vile tunadhibiti pia kwenye usafiri wa waya ambao huo hatuzungumzia sana na sio famous sana kwa Tanzania, lakini miongoni mwa vyombo ambavyo tunavisimamia. Kwa tuna magari ya mizigo, magari ya abiria na usafiri wa kukodi, lakini pia usafiri wa waya pamoja na reli.
Na huko kukodi inaingia hata hizi ambazo watu na request kwa maana usafiri mtandao wanaingia pia.
Kabisa. Zote tunazo kodi. Zote tunazo kodi, yani ile ya kukodi ambayo kutoka kitu kimoja kwenda kingine zinaingia kwenye kundi hilo.
Yeah.
Kwenye kukodi hapo kuna hizo pikipiki za magurudumu mawili, matatu, kuna taxi, lakini kuna kitu kinaitwa taxi mtandao.
Yeah.
Taxi mtandao ndio inabeba zote zile pikipiki za platform hizo ambazo tunaona Bolt, si Uber, si Farasi, ziko nyingi kweli.
Na ndo hiyo. Yeah. Yeah.
Kwa zote hizo zinaingia katika kundi hilo la usafiri wa kodi, lakini kuna magari siku hizi kama mmeona inaitwa special hire. Costa fulani hivi zinaitwa special hire, ziko maalum kwa ajili ya kukodiwa kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali za pamoja.
Yeah.
Hii inajumuisha shughuli za misiba, shughuli za sherehe, mnapokodi kwa pamoja ile nayo ipo katika kundi hilo la usafiri wa nini wa kukodi.
Harusi. Yeah.
Kwa ufupi tu najua tumepata picha kidogo, mwanga kidogo.
Yeah, nimefahamu.
Sasa nirudi kwenye swali lako ambapo umezungumzia habari ya upandaji wa nauli. Umezungumzia kwamba imetoka kiwango kikubwa kidogo tofauti na matarajio ya wengi.
Yeah.
Kwanza niseme tu swala la nauli ni swala shirikishi. Mamlaka haipangi nauli. Haipangi nauli bila kupata maoni ya wadau. Kwa mchakato wa nauli ni mchakato mrefu kidogo. Na ufanywe tu na mamlaka tu moja kwa moja kwamba tunaona tupandishe nauli. Hapana, ni mchakato ambao unahusisha wadau moja kwa moja. Kwa hiyo inapotokea kumetokea mabadiliko ya nauli, lazima vikao mbalimbali kisheria na taratibu, lazima vikao mbalimbali vifanyike vya wataalamu, tupokee maoni kwanza. Maana sisi tunadhibiti, tunasimamia. Lakini kinachofanya tupandishe zile nauli au tufanye mchakato wa nauli kupanda ni maoni yale. Lazima tupokee, kuna changamoto hii, aidha kuna mafuta yamepanda na vitu kama hivyo ndio vinapeleka. Lakini lazima wataalamu wakae wachekeche, waone nauli inatakiwa kupanda kwa kiwango gani na kwa namna gani. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yanazingatiwa. Kwa hiyo vikao vitakaa vya wadau kwanza, wale wanaoleta maoni yao mara nyingi ni wasafirishaji wale wenyewe.
Nataka kuuliza hapa kwamba hawa wadau hasa ni mimi sije kuona siku yote imepostiwa kwamba kesho kuna kikao cha nauli, njooni labda tukutane Mwenge.
Yeah. Exactly. Au ambao tunasafirishwa mara nyingi sio rahisi kusema tunataka nauli zipande, hapana. Lakini wale wasafirishaji wataleta maoni yao kwamba bwana, tunataka nauli zipande kutoka kiwango hiki, na viwango wataweka kabisa, wanafikiria wao kwa hesabu zao ipande kwa kiwango gani. Inapofika katika mamlaka tunaangalia. Sasa kuna dhana moja ambayo watu wengi wanafikiri kwamba ndio factor pekee ya nauli kupanda, na hiyo ni swala mafuta.
Yeah.
Swala mafuta yanapopanda bei, utasikia kelele kidogo, bwana nauli mafuta.
Na nauli.
Sasa mamlaka kama mamlaka haiangalii kipengele hicho kimoja. Kwa hiyo swala la uendeshaji, maana sisi tunadhibiti, tunapodhibiti tunaangalia pande zote. Tunasimama upande wa mlaji na yule anayetoa huduma. Wote lazima tu balance.
Kuona kwamba kila mmoja huyo ananufaika, tunasimamia huyo anufaike, maana ni biashara na apate faida, lakini pia mwananchi asiumie. Kwa hiyo tuko katikati kuangalia pande zote. Kwa maana hiyo, vinapofanyika vile vikao sasa vya wadau wakileta maoni yao, tunakaa, tuna kitengo cha economic regulation LATRA ambayo ni idara kabisa ambayo itapitia na kuona. Nimesema kwamba kuna vigezo vingi sana na sio kimoja kama inavyofahamika kwa watu wengi wakisiona nauli tumepanda, wasafirishaji utasikia kelele, nauli imepanda, ilikuwa kiasi fulani. Hapana, tunaangalia, let you say nauli imepanda tuseme 2010 mpaka sasa hivi. Kutoka hapo 2010 basi ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? Sasa hivi linauzwa kwa gharama gani? Lakini kuna hiyo swala la mafuta, range la mafuta. Lakini vile vile sio hivyo, kuna vipuli. Gharama ya vipuli ikoje? Nilikuwa ninanunua kipuli fulani au oili ilikuwa inauzwa shilingi ngapi kwa kiwango kwa wakati huo, na kwa wakati huu inauzwa kiasi gani? Kwa hiyo kuna factors nyingi pale, kuna variables nyingi za kupima sana pale, na ndio maana tuna idara pekee ya economic regulation ambayo inakaa itapitia kwa kina.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku itakuja na formula ile ambayo mwisho wa siku itatuletea sasa mchakato wa hatua.
Yeah, mimi na swali hapo.
Karibu.
Wakati sasa mnaangalia su vipuri, mnaangalia, siona sehemu ambayo pia labda mnaangalia na mishahara sasa ya waraji pia imepanda, kwa sababu inawezekana labda kweli vipuri vimepanda, lakini mimi ambaye naongezewa 200 bado nalipo fedha yangu ile ile kuanzia mwaka ambao nyinyi mmeufanyia utafiti. Au nyinyi hamna pande yote ambao mnaangalia upande wa wapandaji, ni kama nao pia kuna factor ambao labda okay, nyinyi mafuta yamepanda mfano kama ni factor, lakini hawa bado hali yao maisha yabaki vile vile. Sasa hatuwezi kuwapandishia. Lakini ninavyoangalia mnaangalia factor nyingi zaidi za hao wenye vyombo. Sisi wapanda hivyo vyombo hakuna eneo hata moja toka kwanza kuniambia hapo nimelisikia kwamba mmetumia pia kutuangalia.
Ya, ni kweli ndio maana nimesema kwamba ni jambo shirikishi.
Yeah.
Ninaposema shirikishi tunakuwa na vikao vya wadau. Kwa mpaka nauli itoke ni lazima na tunatoa baada ya nauli kutangazwa, tunatoa siku kadhaa za mapingamizi pale.
Tunapeleka wapi shehe?
Na yanakuja kwetu kabla ya kutangaza ile nauli.
Mapingamizi. Okay.
Kuna siku kadhaa za kupima kuangalia, je, kuna mtu mwenye pingamizi lolote kuhusiana na nauli iliyopangwa au hakuna. Mpaka nauli itangazwe kisheria, mchakato wote huo unakuwa umepitiwa. Na niseme tu kwamba hata nauli unaona iliyopanda hii, ambayo muda si mrefu imepanda, vikao vyote vya kisheria vilifanyika na matangazo waga yanatoka na tunakaa na wadau wote.
Yeah.
Yanapotoka lazima yatoke public. Kwa huwezi kutoa tu tangazo useme nimetoa au nimelitoa ofisini. Hapana, yanatoka public kwa taratibu za kisheria, yatatangazwa kupitia vyombo vya habari, kupitia magazeti. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa na vikao vya wadau. Mwisho wa siku tutakaa, tunafikia hitimisho la kwamba nauli iliyofika ni kiasi. Na inapotangazwa sasa, zile siku zinazotengwa kwa ajili ya kupitia, tunasikiliza kama kuna hoja ya msingi itakayokuja ya kitaalamu, ukaja na hesabu zako, bwana, mimi kitaalamu naona kutokana na gharama ya maisha kama unavyosema, mishahara haijapanda labda kutoka mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Tukikaa kitaalamu tukajiridhisha, sasa ile mchakato unaweza ukarudi nyuma kurekebisha.
Ukaulishwa mapingamizi mangapi yakifika mezani kwenu? Unaona kwamba kweli hii issue ya mafuta, I mean ya upandaji wa bei haifai kuendelea nao. Yaani wananchi wameitika sana. Au mnaangalia kitu gani ambacho kinaweza kikawafanya mkaona mbona kama hii bei nadhani haipaswi kwenda?
Hakuna idadi kamili ya mapingamizi ambayo tunaweza kusema kwa pingamizi yakifika. Hata ikipika pingamizi moja lakini la mantiki lenye hoja linaweza likabadilisha mchakato mzima.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba ni pingamizi, hata wakati wa review, hata wakati wanapoleta mabadiliko ya nauli, sio kwamba wanakuja wasafirishaji wote kuleta kwamba bwana tunataka nauli ipande. Hapana, watakuja wachache, labda kampuni fulani itakuja bwana, au kampuni moja au mbili hivi, lakini ikionekana kuna mantiki katika linalozungumzwa, wataalamu wakikaa wakapitia, ikionekana kuna haja ya kufanya hivyo, review inafanyika. Kwa hiyo hata pingamizi likija moja, lakini ikaonekana lina mantiki, lina hoja ndani yake, inarusha mchakato mzima.
Kuna swali pia ambalo watu pia wamekuwa nalo kwamba toka ambapo tumeanza kupandisha hizi bei haijawahi kutokea tarehe hata moja siku bei ikashuka. Hata kama walivyoleta kama vipingamizi kwenu sasa hivi viko sawa, labda kama bado factor ni mafuta, labda ndio inapandisha bei kimsimu huu, baadaye akaja mafuta akashuka, haijawahi bei kurudi, huwa inasongaga mbele. Hii na yenyewe pia imekaje? Kwa nini haijawahi kutokea siku moja tukajaribu kuona sasa mlisema hivi, bei imekuwa hivi, sasa tunarudi tulipotoka?
Okay. Nashukuru. Sasa hapo ndo tunarudi kwenye ile factor niliyozungumzia ile moja, kwamba watu wengi tunaangalia factor ya nini? Ya mafuta. Kwa sababu kwa asilimia kubwa upande wa mafuta ndio utaona yanapanda na kushuka kidogo, kupanda na kushuka kidogo. Lakini ukirudi kwenye factors nyingine zile zote, mfano bei ya gari,
Kama factor gani mfano? Tuchambue. Bei ya gari, okay.
bei ya gari, vipuli.
Lakini
Bei ya gari, vipuli ni factors ambazo kwa asilimia kubwa, nenda kafanya utafiti utagundua hiyo vinakwenda na wala havifanyi nini, Havirudi nyuma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanaosimamia kwenye fakta moja ya mafuta wanaamini kwamba mafuta yakicheza kidogo, wakati mafuta ni variable ndogo sana.
Lakini kipuli sio kwamba kila safari moja anabadili kipuli. Kipuli kinabaki pale. Sasa kwa nini tunabadilisha mfumo mzima wa bei milele kwa fakta ya kipuli ambacho naamini kipuli ukisha kipachika utafanya hizo ruti zako. Kwa nini pia hii inabaki kwa fakta? Kwa sababu kama inabaki kwamba kipuli kile tukienda nacho ikifika sasa inabidi tutoe tena, tungefikiria. Kwa nini hii pia na yenyewe inabaki bado kutushika?
Yaani ninachozungumzia ni ile range ya ndio maana nauli ikipanda sasa hivi huwezi kuta imepanda leo baada ya miezi mitatu au mwaka mmoja ukaona review hapo hapo. Hapana. Kuna mabadiliko, yani tunaangalia, kuna vigezo vya kuangalia hapa katikati. Je, hivi vitu vina mabadiliko? Ndio maana hoja ikija ya nauli sio kila anapokuja. Hata sasa hivi ninavyokuambia kuna hoja zipo za kupandisha nauli, lakini unafikiri ni kwa nini?
Sasa
Ipande tena?
Yeah, exactly. Watu wanaleta wasafirishaji bado wanaona.
subiri, kuna swala moja, Msijui kuna swala moja. Kipindi cha sasa, hasa kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea, hata kipindi cha nyuma, kuna baadhi tunaona baadhi ya stendi za madaladala, za mabasi, nauli zinakuwa juu na nyingine zinajulikana. Utakuta mvua ikinyesha, wao wanakwambia kwamba sasa hivi kuna mvua. Kwa hiyo kama kuna mvua, usafiri mgumu, nauli ya 700 utalipishwa 1000. Kuna baadhi ya vituo tunaona 1000 mpaka 2000 na vinajulikana.
Mpaka na 500 juu.
Nyinyi kama LATRA na mnahusika na hili ndio swala lenu, mmeshafanya ukaguzi katika maeneo mangapi? Mmefanikiwa kiasi gani? Lakini je, adha ya abiria wanaipata hivi sasa kwenye baadhi ya vituo ikifika mida ya usiku au kipindi cha mvua, wanalipisha na Dar es Salaam kwa sababu upande wenu wanalipisha shilingi 1000 mpaka 2000, sehemu nyingine mpaka 3000.
Ikiwemo Kawe brother. Bibi specific, bibi Kawe pale. Haonayo kabisa. Yeah.
Na wakati mwingine mpaka kuna magari ambayo hayatakiwi kupita katika hiyo njia yanakuja yanatoza pesa ya juu. Mmefanyaje kuhakikisha hili linatokomea au mmelidhibiti kwa namna gani?
Ni kweli mimi ninakubaliana na wewe kabisa. Kuna baadhi ya wasafirishaji ambao wana kwa makusudi kabisa, maana niseme kwa makusudi, maana tunapopa leseni sisi tunawa issue leseni. Tunapotoa leseni tunatoa na masharti ya leseni. Yaani tunapokupa leseni ya njia fulani, labda let's say Kawe kwenda labda Tegeta, si ndio? Ina masharti yake na hutakiwi kuvunja yale masharti yake. Ni kweli mimi naweza kukiri na nakiri kwamba kuna wasafirishaji wachache ambao wamekuwa wakikiuka masharti ya leseni yao, lakini niseme kwamba mamlaka tuna jukumu la kudhibiti na ndio kazi yetu kubwa kufanya udhibiti. Tuna katika vitu ambavyo tunavisimamia na kuwa wakali ni kwa kuvunja masharti ya leseni. Jiji la Dar es Salaam ni kubwa, niseme tu ni kubwa. Inawezekana mkawa labda hamjaona kwa baadhi ya sehemu kama ulivyosema, mfano jamaa wangu akasema mfano Kawe kwa msisitizo
Kuna Kawe, kuna Buguruni, kuna majira yakishafika unaona kabisa watu wanaitisha, na wanaitisha sio kificho, hadharani.
na Buguruni, yeah.
Gongo la Mboto 1000, Gongo la Mboto 2000.
Utaki baki hapo milele.
Ni kweli mamlaka imekuwa ikichukua hatua kali za kiudhibiti, na niseme imefika mahali mpaka juzi tarehe 5 mwezi wa 4 tulikuwa na kikao na ZTO.
Okay.
Tumeamua kufanya joint. Unajua sisi taasisi za serikali tumeamua kuungana na ZTO.
Yeah. Yeah.
Maana sio ukweli kwamba
Ndio kupiga simu ni tena wateja.
sio kweli kwamba yani sio kweli kwamba tunaweza tukafika kwa mara moja katika maeneo yote kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa. Lakini tumefanya kikao tarehe 5 mwezi wa 4 na ZTO pamoja na MRTO wote wa mikoa yote ya kipolisi Dar es Salaam na MADTO kwa ajili ya kushirikiana kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na hili swala. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wananchi wale ambao wanatusikiliza kwa wakati huu na wanaotutazama, pale ambapo unakutana changamoto hiyo, tunapambana sana na hizi changamoto na tuna kuhakikisha kwamba hizi zinaondoka, kwa sababu ni
Na wanaotazama hivi sasa.
Yeah.
kero kwetu, lakini pia kwa wananchi wenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunafanya kaguzi sana. Hata leo unavyoongea kuna timu ya compliance iko barabarani, tunazunguka kuhakikisha kunakuwa na utulivu na sheria na masharti ya leseni yanafanya nini, yanafuata.
Usawa ule. Yanafuata.
Kwa hiyo tumeungana na wenzetu, mwananchi atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu chochote. Kwa sasa hivi tutamchukulia hatua stahiki zinazotakiwa, na wanajua sasa hivi, wanajua na wanaogopa kweli, kwa sababu tumesimama, msimamo wetu ni mkali na sheria zetu ni ngumu na tunawadhibiti kisawa sawa. Lakini vile vile tulikuwa na ofisi ya mkoa moja Dar es Salaam pale Nkrumah ilikuwa pale, lakini tumeona tutanue wigo kwa sababu ya kuwafikia wananchi maeneo mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna ofisi pale Mbagala iko pale kwa ajili ya kusevu katika eneo lile, lakini tuna ofisi nyingine iko Tegeta katika harakati za kuona namna ambavyo tutasogeza huduma. Inawezekana taasisi kwa sababu dogo, nimesema taasisi yetu ilianzishwa sheria ya Bunge mwaka 2019. Nafikiri mnaweza mkaona Jina mnalolisikia la LATRA na utendaji wa LATRA mnaosikia na umri ambao wa hii taasisi.
Uko nao ya.
Kwa hiyo unaona pia ni juhudi kubwa, ni jitihada kubwa ambazo zimefanyika mpaka hapo. Na taasisi inafahamika kweli kweli
Na.
Kuna maafisa ambao wapo wanatembea kwenye baadhi ya vituo wanapitia.
kwa ajili ya compliance. Yaani asubuhi wakifika ni kwenye gari barabarani.
Okay.
Mimi natamani siku moja Wabantu bwana, tutapanga vizuri baadhi ya maeneo tupite pamoja, kwa sababu
Na uzuri
Nitafurahi.
kuna wakati kuna watu wanatamani kupata hizo taarifa.
yanafahamika, yanafahamika.
Unajua kuna mwingine akiona kuna mtu kachukuliwa hatua, na pia inaruhusiwa, kachukuliwa hatua. Leo tulikuwa Buguruni, leo tulikuwa Manzese, leo tulikuwa Sinza. Magari kadhaa tumeyakamata kwa sababu ya kupandisha nauli. Siku nyingine mtu atakuwa yuko comfortable kukaa. Kuna watu wanakuambia kabisa mimi sehemu fulani mimi sky bwana, pale nauli ziko juu. Kwa mimi naamini kuna haja ya kufanya hivyo.
Na unajua baa ni kwamba mwananchi anakuwa tayari kishapanga bajeti yake. Kwa mimi kwa siku na ulengo kwenda ni hii ya kurudi hii. Unapombadilishia nauli tena hasa kwenye kurudi nyumbani, hana option nyingine.
Ya, ni kweli.
Unamfanya anachelewa kwenda nyumbani, ukiwa na familia na vitu kama ni hatari. Nataka tuhame hapo kidogo. Tuende kwenye usafiri wa taxi mtandao. Yeah.
Labda kabla jana nizungumzie swala la huyu bwana amelizungumzia, akasema ni ikiwezekana tukafanya pamoja watu waone.
Okay.
Kwa kweli mimi niseme bwana, hilo nalipokea vizuri. Kwa niaba ya afisa mfawidhi wa mkoa wa Dar es Salaam bwana.
Sisi tuko tayari hata tuanze kesho.
Sisi
Bwana, ninyi mimi nawakaribisha sana. Sisi miongoni mwa jukumu letu ni kuhakikisha tunapeleka elimu.
sasa
Watu waone yale yanayofanyika na udhibiti huu.
Yeah.
Na udhibiti unavyofanyika. Kwa hiyo bwana, mimi niwakaribisha kwa mikono miwili. Tuko tayari
Tumefika.
tumelipokea.
kufanya kazi na ninyi kwenye timu zetu za ukaguzi, muone na muonyeshe umma uone nini
Ndio.
Tuna kawe pale,
kinafanyika.
Tunakaa vizuri.
nikiingia kawe pale. Ni hivi tu, isogee hapa tuzungumze.
The Bantu, The Bantu.